Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, taarifa hii fupi ya hali ya uwanja pamoja na huduma na maboresho yanayohitajika tunaitoa nikiwa nitafupisha kwa sababu ya muda na pia umekushapita, lakini kimsingi tu katika historia uwanja ulianza kujengwa mwaka 2005 na ulikamilika mwaka 2007 na unao uwezo wa kuchukua watu 57,228 walioketi na ni moja kati ya viwanja bora na vikubwa barani Afrika. Na uwanja huu umekuwa ukitumika kama uwanja wa nyumbani kwa vilabu vya Simba na Yanga pamoja na timu ya taifa. Na kwa sasa uwanja huu umetimiza miaka 16 tangu umeanza kutumika rasmi mwaka 2007. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwanja huu una faida nyingi katika taifa letu na umekuwa ukitumika kwa michezo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, ikiwa ni pamoja na mechi za Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, NBC Premier League, ambao ndio wadau wakubwa katika matumizi ya uwanja huu na kuendelea kulitangaza taifa na kutokana na ubora wa kiwanja na huduma mbalimbali kusaidia maendeleo ya mchezo wa soka hapa nchini. Kwa mwaka uwanja huu huwa unatuingizia kama serikali shilingi milioni 640, ambapo milioni takriban 450 ni kutokana na mapato ya mechi zinazofanyika hapa uwanjani na zinazobaki ni kutokana na matukio mengine kama kumbi tunazozikodisha. Na uwanja huu umeshatumika katika mashindano ya fainali za Afrika kwa timu za vijana wenye chini ya umri wa miaka 17, yaani AFCON Under 17 mwaka 2019, lakini pia vilabu mbalimbali vya Ulaya vimewahi kufanya ziara hapa nchini kwa ajili ya michezo na ukatumia uwanja huu kama vile Everton ya Uingereza na Sevilla ya Hispania, pamoja na timu za wachezaji wa zamani za Barcelona na Real Madrid. Na hii inathibitisha ubora na umuhimu wa kiwanja hiki katika maendeleo ya michezo na kuitangaza nchi kupitia uwanja huu. Lakini uwanja huu umekuwa ukitumika kama uwanja wa nyumbani kwa timu za mataifa mbalimbali na vilabu vya nje ya nchi kutokana na nchi hizo viwanja vyao kuwa vimefungiwa na shirikisho la soka barani Afrika. Na nchi hizo ni Sudani ya Kusini, Burundi, Djibouti, Somalia, Uganda na nchi nyingine. Na hii inathibitisha ule mchango ambao tumeuzungumza, kwa sababu wakitumia hapa lakini pia wanatulipa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwanja huu katika uendeshaji tangu umekamilika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kupitia kampuni ya Beijing Construction Engineering Group, yani BCEG, katika makubaliano ya matunzo ya uwanja, eneo la kuchezea na miundombinu mbalimbali iliyopo ya uwanja. Makubaliano ya ushirikiano wa utunzaji wa uwanja huu yalianza mwaka 2007 na kuna makubaliano yanaingiwa kila baada ya miaka miwili. Aidha, wizara imekuwa ikitenga bajeti ya kuutunza huu uwanja kila mwaka, na wizara huwa inagharamia malipo ya huduma zote ambazo zinatolewa katika uwanja huu ikiwemo umeme, maji taka, ulinzi kila mwisho wa mwezi kupitia fedha za OC ya wizara. Hali ya uwanja hivi sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ulivyoiona na kama ilivyokaguliwa, sio nzuri na inatokana na sababu mbalimbali ikiwemo miundombinu yake mingi kuchoka kutokana na kutumika kwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na eneo lile la kukimbilia, yani tartan, big screen ile kuwa imepitwa na wakati, mfumo wa taa za uwanja kuwa hazitoshelezi tena mahitaji ya kisasa, viti vya watazamaji kuwa vimechoka, vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji na marefarii, lakini pia ni kutokana na kuongezeka kwa viwango vya ubora wa viwanja duniani. Kwa hiyo cha kwetu kinakuwa kinashuka ile thamani ya ubora kutokana na viwango vya dunia vimeongezeka. Hivi karibuni tulitembelewa na wataalamu kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambao walikuja kwa lengo la kukagua uwanja huu ikiwa ni moja ya maandalizi ya michuano ya Super League ambapo klabu ya Simba ndio itashiriki. Katika ukaguzi huo waliainisha mapungufu mbalimbali ya uwanja ikiwemo maeneo ambayo tumeyaainisha. Aidha, baada ya ukaguzi huo walituma taarifa na mapendekezo yao ya namna ya kuuboresha uwanja huu kuelekea mashindano hayo makubwa ambayo ni mara ya kwanza yanafanyika katika bara la Afrika. Kwa hiyo maeneo ambayo wameainisha ni yale ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu tumekwisha kukupitisha, kwa sababu ya muda naomba nisiyarejee. Lakini katika mipango ya wizara
Endeleeni kusolicit hizo funds huko kwa marafiki zenu na taasisi mbalimbali.
ili tuje tuboreshe viwanja vilivyopo visaidie kwa accommodate hawa ndugu zetu wanaokuja hapa nchini na kutaka maeneo ya kutrain, waende huko wafanyie training yao. Lakini mwisho, nikiamini maelekezo haya ambayo nimeyatoa ya kuanza ukarabati haraka kwenye maeneo haya ambayo hayaingiliani sana na watu wengine, kuweka milango, kubomoa maeneo ya vyoo, chumba cha waandishi wa habari na vyumba vingine kama cha mareferees ambacho ukarabati wake ni wa muda mfupi, lakini kuliondoa ili carpet la kwenye corridor limekwisha, limechubuka sana. Hii ndio linaleta first impression. Timu zote zinasimama pale, alafu unapiga video chini unakuta kuna udongo unaonekana. Maeneo kama haya mkandarasi apatikane haraka, na mtu wa bwana manunuzi wa wizara yenu anaweza kutumia utaratibu wa single source ili kuharakisha kumpata mkandarasi aingie kazini haraka sana, ili CAF atakapokuja mwisho wa ule mchezo wenyewe watakuja wakute sisi tumeshaanza huku. Wakishakuta hiyo wataacha, tutapata advantage ya mechi moja, mbili, tatu, nne, kama hizi timu zetu mbili zinaweza zika qualify zikaenda kwenye ngazi nyingine ambayo tunaiombea dua timu zetu zi qualify ziende huko juu, ili Tanzania iendelee kuwaka kwenye medani za kimataifa. Sasa kwenye michezo ile, jambo jingine la ziada kwenye michezo, watu wanajaa sana hapa kuingia ndani, milango ni mingi. Sasa sijui utaratibu wa kuuza tiketi ni mlango huu tu mkubwa, watu wote wanaingilia hapa, milango mingine kule sio haitumiki, hata wakati wa kutoka kila mmoja anataka kutokea hapa. Lakini tuna outlets nyingi, tunatumiaje hizo outlets? Tunatumiaje hizo kama inlets za kuja ndani ya uwanja? Hebu mfanye maboresho. Sisi tunapoangalia kwenye TV tunaona watu wote wameandamana hapa. Sasa na bomba lile linatoka Uhuru, hili huku sijui kama linatumika, lile kwa ndo halitumiki kabisa. Huku kuna mabomba mengine sijui huku kwa nyuma. Haya maeneo haya yatafutieni utaratibu yatumike. Huu msongamano watu wana ndio mwisho, pia hata vitu vinaingia vinaharibika na matumizi yake. Lakini pia vyoo vya wale, sikupita leo, lakini siamini kama huku ambako kuna tuzo kwa ukaribu kuko hali hiyo na huku kutakuwa katika hali hii. Naamini na huko nako ni mashaka matupu. Hayo yote ni yenu wizara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, umeanza na kazi ya wizara hii, lakini hili ni jambo ambalo kwa sasa liko sana. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha wizara na kuwashukuru wizara na ushirikiano mlionao ndani ya wizara, mwenendo wa michezo nchini, ile tasnia ya sanaa inaenda vizuri na maboresho ya utamaduni. Naamini zile tamaduni za tulizofanya mwaka jana zitarudi tena mwaka huu, mshatangaza itakuwa kila mwaka, ili sasa maeneo yote ya utamaduni, sanaa na michezo yaendelee kushamiri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Michezo Tanzania, Rais wa Shirikisho, Mwenyekiti wa Bodi, muendelee kuimarisha soka Tanzania, inatubeba kwenye medani za kimataifa. Hiyo na mimi ni mdau, Kwa hiyo natambua pia mchango wenu. Sasa msiniangushe tu, tuendelee tufanye kazi hiyo, na baada ya haya sasa basi mjipange kadiri tulivyopewa maelekezo hapa, na hilo la kwamba uwanja usifungiwe kabla hatujaanza matengenezo, ili watupe fursa huko kumaliza michezo hiyo waliotupa na mingine baada ya timu zetu, basi tuweze kwenda pamoja. Nawashukuru sana kwa ushirikiano huo, nawashukuru pia kwa mwenendo huo, muendelee na kazi hiyo. Asante sana kwa kunisikiliza.